Sisi Wabantu tunavyolelewa, mzazi anataka akikusomesha ukue utimize ndoto fulani pengine ambazo labda yeye anaona mwanangu mi nataka afike sehemu fulani. Kwa hiyo wazazi nafikiri wana mchango mkubwa sana katika kusimamia na kutimiza ndoto za mtoto. Lakini ni kwa kiasi gani sasa Wabantu sisi wazazi wetu wanatusimamia kwenye kutimiza ndoto zetu sisi kama Wabantu katika familia zetu hizi za kawaida?
Mimi kuna sehemu mbili ambayo ningependa kuziangalia kwa makini sana.
Kitu kizuri sana.
Hapa tunamzungumza mzazi ama mlezi, lakini pia tunamwangalia mtoto. Ukiacha mazingira mengineyo ya kawaida, kila mtoto ana kipawa chake.
True.
Naamini kazi ya kwanza kabisa ya mzazi au mlezi yote ule ni kugundua kipawa cha mtoto.
Cha mtoto wake.
Inawezekana mtoto akawa tangu mdogo anaonekana kabisa ana kipawa cha kucheza labda mpira wa miguu, cha kucheza labda mpira wa pete. Unaona kabisa ukiacha mafunzo, lakini ana individual talent ambayo hanayo yeye, zile talanta zake. Kwa hiyo kazi ya kwanza, wazazi wengi sana huko nyuma walikuwa wanaangalia soko la ile talanta yake lipoje na anaweza akalifikia vipi, alafu anamtengeneza vile ambavyo yeye anaangalia mbele.
Unaambiwa usisomee huko, hakuna kazi.
Kwa inawezekana kabisa akawa na mshape mtu tofauti na kule ambapo mtu yeye talanta yake ilipo.
Anataka.
Kwa kuna vipawa vingi sana leo viko maeneo ambayo sipo, ambapo wao wamejaliwa talanta husika.
Vimepotea.